Mfumo ambao lengo lake kuu ni kumwezesha mkulima apate mbolea bora kwa wakati, kwa bei nafuu na masharti rafiki ya ulipaji. Mfumo huu umeanza katika msimu wa kilimo wa 2017-18 na umekuja badala ya mfumo wa ruzuku za pembejeo ambao umedumu kwa karibu miaka 5-6. Katika mfumo huu umeanza kwa mujibu wa kanuni za ununuzi wa mbolea kwa pamoja za mwaka 2017 ambazo zilitengenezwa na Waziri wa Kilimo. Katika mfumo huu kinachofanyika ni kwamba kila anayeleta mahitaji ya mbolea analeta na dhamana ya benki, na dhamana hizo zinaweza kupatikana wakapewa vyama vya ushirika vya wakulima wadogo wadogo au mfanyabiashara mwenyewe au asasi ambazo sio za serikali. Zikishawasilishwa kwenye mamlaka, mamlaka huweka hayo mahitaji pamoja na kutangaza zabuni kwa waagizaji ambao wamechujwa wenye sifa. Wakishapatikana waagizaji na zabuni ikishatangazwa, mzabuni ambaye ameleta bei ya chini kabisa huweza kuinunua hiyo, kuingiza hiyo mbolea kutoka kwenye viwanda ambavyo viko nje ya nchi na kuileta mpaka bandari ya Dar es Salaam, ambapo wale ambao waliiomba huweza kuichukua kwenye bandari ya Dar es Salaam na kuisafisha sehemu ambayo wanaenda kuitumia. Pengine mtu anaweza akauliza kwamba namna gani mtu anaweza akaomba hiyo mbolea na anaweza akapataje dhamana za benki. Dhamana za benki zinapatikana kwa njia kuu nne, na ni njia ambazo ni rafiki kabisa, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akawa labda ana mkataba na mtu anayenunua mazao yake. Kwa mfano, mkulima ambaye anauza miwa kwa mwenye kiwanda cha sukari, yeye huingia mkataba na mwenye hicho kiwanda, na hicho kiwanda kikishaingia naye mkataba huenda benki kule na kutoa review au commitment ambayo inaifanya benki sasa kuchukulia kwamba ile siku mtu akileta mkulima akileta miwa kwenye kiwanda, anakatwa hizo hela ambazo zimetumika kununua mbolea na kuzilipa kwenye ile benki ambayo imemdhamini huyo mkulima, na hiyo benki hupeleka hizo fedha kwenye kile kiwanda cha mbolea ambacho ndio kimetengeneza hiyo mbolea na kuileta hapa nchini. Mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja au BPS una faida sita zifuatazo. Faida ya kwanza, unamhakikishia mkulima kupata mbolea yenye ubora wa hali ya juu. Faida ya pili, unamhakikishia mkulima kupata mbolea kwa wakati. Faida ya tatu, unamhakikishia mkulima kupata mbolea kwa bei nafuu. Faida ya nne, unamhakikishia mkulima masharti rafiki ya ulipaji, kwa maana ya kwamba anaipokea mbolea leo, anailipia ndani ya miezi 6, yaani baada ya kuvuna mazao aliyoyalima na kuyauza kwa mtu ambaye anahitaji. Mfumo huu pia una faida zingine mbili kubwa kwa wafanyabiashara. Faida ya kwanza, unamwezesha mfanyabiashara mdogo ambaye hajui utaratibu wa soko la dunia wala hajui taratibu za kuondosha mzigo bandarini kuingia kwenye hili soko, kwa sababu wanaoagiza ni watu ambao wanatafutwa na TFRA na wanaoondosha mzigo bandarini ni mawakala ambao wana uzoefu na ni watu waaminifu. Faida nyingine ya pili kwa mfanyabiashara ni kwamba inaongeza ushindani katika soko, na ushindani katika soko kwa maana ya kwamba kwa vile wanakuwa ni wengi wenye uwezo wa kufanya biashara ambayo ni biashara ya kimataifa, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba mtu ambaye hana uzoefu anaingia. Kwa hiyo wakati ule alikuwa labda hawezi akafanya biashara, lakini sasa hivi anafanya biashara. Wanapokuwa wafanya biashara wengi, ushindani unakuwa ni mkubwa, kwa hiyo bei za mbolea zinashuka na ubora unaendelea kupanda.